Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wa imamil mursalin habibina almustafa sayyidil khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharaf alazim. Watukufu wa Islam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluh na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Inshallah leo tukiwa bado tuendelea na silsila ya darasa zetu, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atufanyie wepesi na atujalie kheri katika darasa hizi. Watu wengi sana wamekuwa wakinipigia simu wakisema, "Shekhe, hebu tupe faida ambazo zinapatikana katika haya masiku 10 ya Dhulhijja." Simu zimekuwa nyingi, comment zimekuwa nyingi, SMS zimekuwa nyingi, nikaona si vibaya nikaanza kutoa mapema, maana leo tuna mwezi 24 kwa 25 Dhulqaada, nikaona si vibaya nikaanza kueleza faida na fadhila ambazo zinapatikana katika mwezi wa Dhulhijja. Masiku 10 ya Dhulhijja, Allah subhanahu wa ta'ala kama alivyosema kwenye Qur'ani, wal fajr wa layalin ashr. Mwenyezi Mungu anaapa na alfajir, lakini pia anaapa na masiku 10 ya Dhulhijja. Kwa nini Allah aapa na masiku 10 ya Dhulhijja? Ni kwa sababu hakuna masiku yaliyokuwa bora katika ulimwengu, katika miezi yote kama masiku haya 10 ya Dhulhijja. Ndio maana Mtume akasema sana katika hadithi ubora unaopatikana ndani ya masiku 10 ya Dhulhijja. Kwa mimi nitakusomea hadithi moja hapa leo ili upate kujua ubora wa masiku 10 ya Dhulhijja. Hadithi imesimuliwa na Abdullah ibn Abbasi radhiyallahu ta'ala anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema ma min abdin asa ma min ayami al-amal as-salihu fiha ahabbu ila Allah azza wa jalla min rajuli fi hadhihi al-ayyam, yani ayyam al-ashr. Qalu ya Rasul Allah wala al-jihadi fi sabilillah? Qala wala al-jihadi fi sabilillah illa rajulun kharaja binafsihi wa malihi falam yarji' min dhalika bishay'in. Sawa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi ma min ayamin, hakuna katika masiku yote, alamalu saliha, masiku ambayo mja atafanya mema, matendo mema, fiha, katika masiku hayo, ahabba ila Allahi, matendo ambayo yatapendeza sana kwa Mwenyezi Mungu, min rajulun fi hadhihi alayami, yani ayami al-ashr. Mtume Muhammad anasema hakuna katika masiku ambayo mja atakapofanya matendo mema, matendo yale yakapendeza sana kwa Mwenyezi Mungu kuliko kufanya matendo mema katika masiku 10 ya Dhulhijja. Kwa kufanya mema katika siku zote, kufanya mema katika miezi yote, kufanya mema katika miaka yote hayazidi ubora wake na kupendeza sana kwa Mwenyezi Mungu kuliko masiku 10 ya Dhulhijja. Kwa jitahidi sana ndani ya masiku 10 ya Dhulhijja ufanye mema. Ukifanya mema ndani ya masiku 10 hayo, basi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala yanakuwa ni bora zaidi na yanapendeza sana kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qalu, masahaba wakamuuliza Bwana Mtume, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, wala aljihadi fi sabilillah, hata kupigana jihadi sawa si bora kuliko masiku 10 ya Dhulhijja? Qala, Mtume akasema naam, wala aljihadi fi sabilillah, hata mtu akipigana jihadi katika njia ya Allah akifa jihadi, basi haimshindi thawabu zake kuliko mtu aliyefunga haya masiku ya Dhulhijja. Mtu kupigana jihadi fadhila zake haziwezi kumfikia mtu ambaye kafunga masiku haya ya Dhulhijja. Ndio maana masahaba akasema wala aljihadi fi sabilillah. Mtume akasema naam, wala aljihadi fi sabilillah, wala mtu akipigana jihadi katika njia ya Allah hawezi kufikia ubora na matendo mema kuliko mtu aliyefanya matendo mema katika masiku ya Dhulhijja. Illa rajulun kharaja binafsihi wa malihi, isipokuwa yule mtu ambaye kaitoa nafsi yake, akatoa mali yake kusaidia mayatima, akatoa mali yake kusaidia watu wanyonge, akatoa mali yake kusaidia maskini na mafukara. Sawa, malihi kharaja binafsihi wa malihi, kisha falam yarji'u sawa min dhalika shay'un, wala mali ile aliyoirudia aliyoitoa hakuirudia kuichukua tena katika chochote. Kwa kupigana jihadi sawa, Kufanya matendo mema hayawezi kushinda fadhila zake kuliko mtu anayefanya matendo mema katika masiku 10 ya Dhulhijja, kwa mujibu wa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad. Kwa mtu alipigana jihadi, aliyekufa jihadi hawezi kumshinda mtu ambaye kafunga ya masiku ya Dhulhijja. Kwa inshallah, funga siku hizi, fanya mema katika masiku haya ili upate radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumwombe Allah tufanye pesi. Ikifika tu mwezi mosi, inshallah tia nia kufunga ili upate faida kubwa kama hizi kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atufanye pesi. Subhanaka bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.